Sehemu ya 10. Simulizi hii ya Asia inasimuliwa kwako nami Mustafa Mtupa, vile vile imetungwa nami Mustafa Mtupa. Shukran kwa producer wangu Ramadhan Adam. Baada ya kufungua mlango, mapigo yangu ya moyo yakaongezeka kasi maradufu zaidi ya vile ambavyo mwanadamu wa kawaida huwa yanapiga. Nikahisi kama ni ndoto hivi ambayo ilikuwapo mbele yangu. Ama kwa hakika nilihisi kama ardhi ipasuke niingie ndani yake. Sikuamini kile ambacho kilikuwepo mbele yangu. Nilikutana na sura ya mzee mmoja hivi ambaye wala sikupata tabu kumtambua, kwani Asia alishawahi kunionyesha picha yake na kuniambia kwamba huyo ndio alikuwa ni baba yake. Hivyo tafsiri halisi ya mazingira ya eneo hilo yalikuwa yanatafsiri kuwa hakukuwa na amani hata kidogo, na hofu zaidi ilinijia baada nilipomuona mzee huyo kuwa hakuja peke yake, alikuja na kundi la watu wasiopungua watano ambao walikuwa wamejazia vilivyo. Wakati nimepigwa na bumbuazi nisijue hata cha kufanya, nikaja kushtuliwa na ngumi nzito kutoka kwa moja ya wale njemba. Ngumi hiyo ilitua vyema kwenye paji langu la uso na kupelekea nichanike na damu ikaanza kunivuja. Baada ya kupigwa ngumi hiyo iliyonifanya nipepesuke na kwenda kuanguka kwa kishindo ambacho kilimshtua Asia, ambaye baada ya kumuona baba yake akaanza kulia asijue nini afanye. Ni kawaida wanawake inapotokea kwenye mazingira kama hayo huwa wanaruhusu zaidi machozi kuliko kuangalia njia mbadala ya nini kifanyike. Kwa hiyo we mpuuzi, watoto wote hujawaona ukaamua uje kuniharibia mwanangu, si ndio? Aliongea mzee yule ambaye alikuwa ni baba yake Asia. Sikumjibu, nikamsikia tena akisema, vijana fanyeni kazi yenu, na we mpuuzi, naona maisha ya kuwa huru yamekushinda, sasa na kuhamisha nchi nyauba we. Mzee yule ambaye kwa muda huo uso wake ulikuwa mwekundu kuashiria kwamba alikuwa amekasirika kupitiliza na alikuwa hatanii hata kidogo, baada ya kuniambia mimi kuwa sikuona watoto wengine wa kike wa kuharibu zaidi ya mwanawe, alimgeukia pia na Asia na kumwonyesha kidole na kumwambia maneno hayo ya kwamba uhuru umemshinda, hivyo angemhamisha nchi. Licha ya kumwambia maneno hayo Asia, mzee yule alimsogelea mwanawe na kumpiga kibao takatifu kilichomfanya Asia sasa azidi kudondosha machozi kwa uchungu wa kibao hicho. Jambo lile lilinipelekea nichukie sana baada ya kumuona mwanamke ambaye nampenda anafanyiwa kitendo kama hicho, ukizingatia miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa nachukia ni kumuona Asia akiumia ama akiangusha machozi. Binafsi sikuwahi kumliza kwenye kipindi chote cha mahusiano yetu. Hasira zilinipanda na nikajinyanyua pale chini ambapo nilikuwa nimekaa, nikaelekea moja kwa moja sehemu ambapo Asia alikuwa amedondoka na nikamnyanyua. Baba yake Asia alikuwa ananiangalia, na wakati naendelea na shughuli ya kujaribu kumrudisha Asia kwenye sehemu nzuri, kwa maana ya kwenye kitanda ambapo alipokuwa amekaa kabla hajapigwa kibao na kudondoka, mmoja wa wale majamaa watano wakanitukania mama yangu, kisha wakaniambia unajifanya sharukani, si ndio? Jambo ambalo lilinifanya nichukie zaidi baada ya kusikia anamtukana mwanamke pekee ambaye ametoa kila kitu ili kunifanya niwe mshindi. Amemtukana mama yangu ambaye yupo tayari kupoteza ili mimi nipate. Hasira zilinipanda kiasi cha mwili mzima kutetemeka. Nilimweka Asia kitandani na nikachomoka eneo hilo na kwenda kumvaa yule jamaa ambaye alikuwa ametoa maneno hayo ya shombo, na nikaanza kumrushia masumbwi.
kwa maana ya ngumi. Nilifanikiwa kumpiga sehemu husika na kumfanya aende chini ndani ya dakika moja tu. Hii ilitokana na kuwa nilipokuwa JKT nilikuwa najifunza sana mchezo wa boxing na karate, hivyo kwa kiasi chake nilikuwa mzoefu. Baada ya kumlaza chini mmoja wa wale manjemba, mwili wangu ukawa kama gari lililo katika mwendo kasi. Baada ya kumpiga yule njemba, nikamgeukia njemba mwingine ambaye kwa muda huo alikuwa amepigwa na butwaa, asiamini kile ambacho kimemtokea mwenzake. Kwa kasi ya ajabu sana nikamsogelea na kuanza kumshushia kipondo cha mwanaume aliyekutwa na mke wa mtu hadi nikahakikisha uso wake unatapakaa tomato za kutosha. Baada ya kudumu kwenye tendo lile la kuwaadabisha majemba hao kwa muda usiopungua dakika 5, yule njemba wa mara ya kwanza ambaye nilimpiga akaenda chini, kumbe alikuwa amenyanyuka, na ghafla nikahisi kitu kizito kimetua kwenye kichwa changu. Sikujua muda gani alinyanyuka, lakini kwa muda huo nilihisi tu kuna kitu ambacho kimenipiga nyuma ya kichwa changu. Papo hapo macho yangu yakaanza kufunga bila kujielewa. Taratibu nguvu zikaanza kuniishia. Nikadondoka chini huku nisijue nini kilichonipiga, na nilipoteza fahamu muda huo huo, nisijue nini ambacho kiliendelea ama kilikuwa kinaendelea katika eneo hilo. Baada ya kudondoka chini, sikufahamu nini kilifuata, lakini nilikuja kurudisha fahamu na kusikia lugha ambazo sikuwa nazielewa. Unishwa shipo lalita tqadrila tirila urada baghala. Yalikuwa ni maneno ambayo yalilipita vizuri kwenye ngoma za masikio yangu, ingawa bado sikuwa nimefungua macho yangu. Sikuwa nimeelewa hizo zilikuwa ni kauli za wapi ama ni lugha ya wapi, kwa sababu ndiyo mara yangu ya kwanza kuisikia. Nikafungua macho yangu yaliyopata mshtuko mkubwa wa maumivu baada ya mwanga kuingia ndani yake. Nilipofungua macho yangu nilikutana na mazingira tofauti ambayo sikuwahi kuyaona hapo kabla. Huku nikijaribu kuvuta kumbukumbu kuwa nimefikaje katika eneo hilo, bado akili yangu ikawa inanisaliti. Nilikuwa nikijiuliza nimetoka wapi? Hapa nilipo ni wapi? Nimefikaje hapa? Yalikuwa ni maswali yaliyoshambulia ubongo wangu vile hivyo, lakini bado ubongo huo ulikosa majibu sahihi. Wakati nikiwa naendelea kuwaza juu ya wapi hasa nilipokuwa, nikaamua kunyanyuka. Na kabla ya kunyanyuka, nilijaribu kuangalia mazingira. Sehemu ambayo nilikuwa nimekaa ilikuwa ni sehemu iliyokuwa yenye kitanda cha kamba ambacho kwa Tanzania hutumika zaidi kulaza maiti, hususan kwa waumini ya dini ya Kiislamu hutumia vitanda hivyo kulaza maiti baada ya mtu kuwa amefariki. Chumba ambacho nilikuwa nimelala kilikuwa ni tofauti kabisa na vyumba vyote ambavyo niliwahi kuvishuhudia. Pengine nikasema nipo kijijini, lakini mazingira yalikuwa ni tofauti kidogo ukilinganisha na sehemu nyingi za vijijini hapa Tanzania. Nilijaribu kunyanyuka na kushuka chini ili nitoke katika chumba hicho kuelekea kwenye mlango ambapo nje yake nilisikia sauti za lugha ambayo sikuwa naifahamu, hiyo lugha ambayo ilikuwa inaingia kwenye masikio yangu na kunishtua.
Wakati najaribu kuweka mguu wangu chini ili nisimame, nikahisi maumivu makali sana, hali ambayo ilinifanya nipige ukelele wa maumivu uliowashtua watu waliokuwa wanaongea nje ya chumba hicho. Mlango ulifunguliwa na akaingia binti mmoja wa makamo ambayo kwa makadirio alikuwa na umri kati ya miaka 19 hadi 20. Na pia alionekana kuwa ni binti mwenye asili ya Kihindi ama asili ya bara la Asia. Sikuwa nafahamu vizuri kwa muda huo. Mazingira ya chumba hicho yalitosha kabisa kunijulisha kuwa nilikuwepo sehemu tofauti kabisa na niliyozoea kuwepo hapo awali. Hata kwa mavazi aliyovaa huyo binti ambaye aliingia chumbani kwa muda huo yaliakisi kuwa haikuwa Dar es Salaam ambayo nilizoea kuishi tokea nimezaliwa hadi nafikia umri huo. Yule binti baada ya kuingia alisogea karibu na mimi na kuushika mguu wangu kwa sekunde kadhaa, kisha akatoka nje. Na baada ya dakika kadhaa aliingia mzee mmoja ambaye kichwa chake kilichambuliwa na nywele nyeupe, kuashiria alikuwa amekula chumvi nyingi. Baada ya kuingia mzee huyo, mkononi alikuwa ameshika majani ambayo aliyatumia kubandika kwenye mguu wangu. Na baada ya kufanya zoezi hilo lililodumu kwa muda wa dakika 10, akaacha na kuanza kuniongelesha lugha ambayo sikuwa naifahamu, na nikabaki namtumbulia macho tu kama mjusi aliyebanwa na mlango. Na baada ya muda akang'amua kwamba nilikuwa simuelewi ama nilikuwa sielewi lugha ambayo alikuwa akiongea. Hivyo akatoka nje. Na baada ya kama dakika 3 akaingia na yule binti aliyeingia mara ya kwanza, huku mkononi akiwa ameshika sahani ambayo ilikuwa imejaa chakula cha ubwabwa, ambao baada ya kuona nilitambua kuwa ni ubwabwa. Lakini bahati mbaya ubwabwa huo haukuwa na mboga, na mchele ambao ulikuwa umepikwa ama umepikiwa ubwabwa huo ulikuwa ni tofauti kabisa. Ni mchele aina ya vitumbo ambao ulitumika sana Tanzania kuanzia miaka 2000 hadi 2004 na 5 hivi. Baada ya kuingia na ubwabwa ule, mimi niliona kama ngekewa, kwani nilihisi njaa kali sana ikiwa inanishambulia tumbo langu. Walinikabidhi sahani ile na bila kuongea chochote wakatoka nje. Na baada ya muda wakaleta mboga. Mboga hiyo sikuwahi kuila kabla. Ilikuwa ni majani yaliyotoa harufu ambayo ilinichefua. Hivyo nikaamua kuachana nayo na nikajaribu kula ule ubwabwa ambao nilikuwa nimeuzoea tokea Tanzania. Lakini wakati naula niligundua kuwa ulikuwa ni ubwabwa ambao umechemshwa tu, haukuwa na mafuta. Sikuwa na chaguo, niliushambulia vya kutosha, na baada ya dakika kadhaa sahani ikawa nyeupe kana kwamba ilikuwa imetoka kuoshwa. Baada ya muda akaja tena yule binti na akachukua vyombo nilivyokulia na kuondoka navyo. Mpaka muda huo sikujua nimefikaje fikaje katika mazingira hayo, huku nikijaribu kuvuta kumbukumbu ili nione kama nitakumbuka chochote, lakini hali bado ilikuwa ni vile vile. Mzee ambaye alikuwa ameingia kuja kunipaka dawa naye alionekana kuwa ni mtu mwenye asili ya bara la Asia. Hivyo nilihisi kwamba huenda nipo mazingira tofauti na Tanzania. Kwa kuwa bado nilikuwa na maumivu kwenye mguu wangu, niliamua kujilaza tena kitandani ambapo usingizi ulinipitia. Itaendelea. Usikose sehemu ya 11. Simulizi hii ya Asia inasimuliwa kwako nami Mustafa Mtupa, vile vile imetungwa nami Mustafa Mtupa. Shukrani kwa producer wangu Ramadhan Adam.